Mambo ya kuzingatia mwaka 2025. Mambo ya kuzingatia mwaka 2025. Mwaka 2025 ni mwaka wa kuvuka na ni mwaka wa raha, lakini yapo mambo muhimu ya kuzingatia. Leo tutaanza na jambo la kwanza la kuzingatia mwaka 2025. Jambo hilo andika: zuia hati za mashtaka dhidi yako, ama zuia hati ya mashtaka dhidi yangu, lakini andika zuia hati ya mashtaka dhidi yako, ili raha yako isishtakiwe, furaha yako isishtakiwe, amani yako isishtakiwe. Zuia hati ya mashtaka dhidi yako. Na tutasoma katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 8, na kisha tutaenda kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 12.
Neno la Mungu linasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Yes. Muwe na kiasi na kukesha. Ameweka pale, kama unaangalia alama ya nukta na koma, anamaanisha nini? Sentensi ile unaweza ukaitafsiri na kuifanyia kazi ijapokuwa inaendelea. Ndio maana ya ile alama. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba au ngurumaye kuzunguka zunguka, akitafuta mtu ameze. Haleluya. Tafuta mtu afanye nini? Ameze. Ukisoma ule mstari wa 9 anasemaje? Soma na ule mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Yes. Anaeleza kwa habari ya kumpinga, lakini nataka tusimamie ule mstari wa 8 ambao unasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wetu Ibilisi ni kama simba angurumaye zunguka zunguka kitafuta mtu ameze. Tukienda katika kitabu cha Ufunuo,
Ufunuo wa Yohana 12 ile sura ya 7 hadi ya 12, neno la Mungu linasema, kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
Ametupwa chini nani?
Mshtaki wa ndugu zetu.
Mshtaki wa ndugu zetu.
Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ndio.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Sasa mwanzo kabisa nataka uelewe hiki. Tunaposema zuia hati za mashtaka dhidi yako, kuna mambo muhimu nataka tuelewe. Cha kwanza ni nani anayetushtaki?
Tukisoma hapo tunagundua ya kwamba shetani ndio anayeenda mbele za Mungu na kutushtaki. Ukitaka kujua vizuri, angalia vile ambavyo shetani vile alivyokuwa tu na Mungu, halafu mashtaka yakaja pale. Mungu alikuwa akijivunia Ayubu, akasema umeona mtumishi wangu Ayubu. Shetani akamshtaki akamwambia, hapana, wewe umevizingira vitu vyake kwa moto, ondoa. Anajaribu kumshtaki kwamba huyu mtu ni kwa sababu umemzingira kwa moto, ondoa uone kitakachotokea. Lakini nataka upate hiyo picha tu ya kwamba Biblia inamtambulisha shetani kama mshtaki. Kwa nini shetani aruhusiwe kuwa mshtaki? Ni Mungu ndo aliyemruhusu kwamba awe mshtaki wetu. Anatushtaki kwa kutumia vigezo vipi? Anatushtaki kwa kutumia kanuni za neno la Kristo ambazo Mungu ameziongea kwa ajili ya watu wake. Tunashtakiwa kwa kanuni. Umeiba. Aha. Wewe ndani ya moyo wako na mashtaka yako, moyo wako unaugua kwamba umeiba kinyume na maelekezo ya Mungu. Shetani akienda mbele za Mungu anaenda kukushtaki kwamba huyu mtu unataka abarikiwe wakati mwizi ameiba. Aliyetengeneza hati ya mashtaka ni shetani. Kwa Mungu kama alikuwa anataka kukubariki, hati ya mashtaka ikinyanyuliwa, Mungu anagairi kukubariki. Sasa swali linakuja, je, shetani anampelekesha Mungu? Jibu linakuja, hampelekeshi Mungu. Kwa sababu misingi ya mashtaka yetu ipo kwenye maelekezo ya yeye mwenyewe Mungu. Ni kwa mfano pale nyumbani una mtoto mkubwa alafu na watoto wadogo. Alafu umetoa maelekezo kwamba ni marufuku kula kabla ya kunawa mikono. Alafu mtoto mdogo akitaka kwenda kunawa mikono, mtoto mkubwa anakushtaki, anakuambia anataka kula bila kunawa mikono. Je, yule mtoto aliyekuja kushtaki anakupelekesha? Kwa nini? Kwa sababu anayasimamia yale yale uliyoyafanya wewe. Na ndio maana shetani anatumia mbinu ya kutudanganya. Akitudanganya, yale tunayoyafanya ndio yanakuwa mashtaka. Anatufitinisha na Mungu, halafu akishamaliza kutufitinisha anapotea, anatuachia mashtaka. Ukitaka kulijua hilo, angalia kilichotokea Eden. Eden imetokea nini? Biblia inamtambulisha shetani kama wa kudanganya, kama baba wa mwongo wa kudanganya. Na ndio maana Eden alipofika akawadanganya akina Adam. Akawaambia kuleni. Mmeambiwa msile, kuleni, wakala. Nikuulize wewe unayesoma Biblia, baada ya kudanganywa, shetani kuna mahali ameonekana tena? Kuna mahali mlimwona nyoka tena amekuja hata kuwapa pole? Ni moja kwa moja. Ila huku nyuma amewaachia nini? Mashtaka. Kwenye kesi shetani anatajwa. Aliyesababisha ni nani? Ni shetani. Ni yeye ndo anayenyanyua tena mashtaka kwamba huyo mtu hastahili kukaa Eden, amekuasi. Lakini aliyefundisha uasi ni yeye mwenyewe. Ukisha asi anageuka anaenda kukushtaki. Hiyo ni picha ya kwanza nayotamani uielewe. Picha ya pili nayotamani wewe uielewe, huyu shetani ni nani? Nataka uielewe hiyo picha muhimu sana. Huyu shetani ni nani? Tuliposoma haya maandiko, huyu shetani ni nani? Kule mwanzo anasema hivi kwenye kile kitabu cha Petro tulichosoma, Petro wa kwanza, Anasema shetani ni kama simba aungurumaye, akitafuta mtu afanye nini? Ameze. Ni kama simba aungurumaye. Je, kanisa linajua picha? Tuliposoma kwenye kitabu cha Ufunuo hapa mwisho kwenye ule mstari wa 12 anasema ametupwa shetani. Biblia inasema mwenye ghadhabu nyingi. Je, huyu muamini anaelewa kwamba shetani ni mwenye ghadhabu nyingi, ni kama simba ungurumaye, anazunguka zunguka huku duniani kutaka kumshawishi mtu na kumletea hati ya mashtaka? Anayezitengeneza hati za mashtaka ni nani? Ni shetani mwenyewe. Kule anasema hivi, ametupwa lile joka, joka kubwa la zamani ambalo linatambulishwa kama ni shetani na ibilisi, ametupwa kwa ndugu zetu huko chini ili aende awadanganye. Akisha wadanganya awafungulie hati ya mashtaka. Anatambulishwa kama ni mshtaki wetu mbele za Mungu. Sasa kuna vitu natamani wewe tunavipatia picha Unaposoma Biblia unaona pale mwanzo kwa mfano amesema hivi, Mikaeli, sawa sawa, Mikaeli na malaika zake. Umesoma vizuri? Shetani na malaika zake wakawa wanapigana. Mikaeli ni nani? Na malaika zake ni nani? Sasa iko hivi, Mungu akitupa neema tutafanya semina ya malaika ili upate kuelewa unaposoma Biblia, upate uwanda mkubwa sana wa kujua malaika na aina za malaika ambazo Biblia imezisema. Utaelewa vitu vingi sana kwa habari ya kwenye theolojia kule watu tuna somo linaitwa Work of an Angels. Namna gani ambapo malaika wanafanya kazi, lakini pia namna ambavyo malaika wamegawanyika. Unaposoma kwamba kwa nini Mikaeli na malaika na kwa nini Lucifer na malaika zake, unakuta wale ni level ya kerubi. Sasa Mikaeli ni kerubi na Ibilisi pia naye ni kerubi, wote ni level moja. Kwa wale walikuwa wanapigana. Malaika zake ni nani? Ni wale malaika wadogo wadogo ambao waliside. Kuna wengine walikubali kwa upande wa shetani, walidanganywa, na wengine walikataa kudanganywa. Wale waliodanganywa wakawa upande wa Mikaeli, na wale ambao hawakudanganywa upande wa Mikaeli, waliodanganywa walikuwa upande wa Lucifer. Lakini kwa nini tunasikia anasema Mikaeli na malaika zake walipigana? Sasa angalia, Mikaeli ana aina ya malaika kutokana na kazi yake. Yeye ni wa vita, kwa kuna malaika wa vita wanakuwepo pale wengi tu, kama vile alivyo Gabriel. Gabriel ni wa taarifa. Kuna malaika wengi tu ambao wako chini yake kwa kutokana na ile kazi anayoifanya. Sasa kumbuka, Mikaeli, Gabrieli, Lucifer wote ni level za malaika, ambapo hawawezi Gabrieli akawepo hapa halafu akawepo na mahali pengine. Hiyo sio sifa ya malaika. Hiyo sifa nao Mungu peke yake ndio anaweza akawepo hapa akawepo sehemu fulani kwa wakati mmoja akaendelea kuwahudumia watu. Lakini Mikaeli leo akiwepo hapa inamaanisha hayupo mbinguni, hayupo sehemu yoyote, ila yuko hapa, kwa sababu hawezi kuapia sehemu mbili kwa wakati mmoja. Sasa unakuta kama Mikaeli ameamua kushuka mwenyewe, ujue hiyo vita sio ndogo. Na ndio maana unakuta kwenye vita, kati ya vita ambazo Mikaeli alishuka mwenyewe kwa ajili ya kupigana vita, ilikuwa ni pamoja na ile ya Danieli. Alishuka mwenyewe akapigana vita. Alafu yule malaika sasa, malaika aliyetoka pale na kurushuka kwa Danieli hakuwa kwenye kundi la Mikaeli, alikuwa kwenye kundi la Gabrieli, ili kwenda kumpa nini? Taarifa. Kwa hiyo wanaombana Msaada kutokana na uwezo wao na utendaji kazi. Vita ilipokuwa kubwa hapa, ilibidi uende ukaombe malaika wa vita waje. Kwa hapa mara nyingi huwa tunakuwa na malaika wa vita wanapigana hapa kwenye zile operation zetu watu tunazofanya. Siku Mikaeli akishuka hapa yeye mwenyewe, kama vita ni kubwa, akishuka akimaliza akiondoka, anaacha malaika wengine wa vita wanaendelea na kazi, yeye anaendelea. Kama kuna malaika wa taarifa amekuja, atatupa taarifa ya nyakati. Unaposikia kwamba huu ni mwaka wa raha, ni mwaka wa kuvuka, taarifa tumepata kutoka wapi? Gabriel, malaika zake wanashuka wakiwa wamebeba mafuta ya taarifa, wanamimina. Yakimiminika yale mafuta, yakimwagika, yanatoa nguvu ndani ya mtumishi, anaanza kuyasema yaliyotoka mbinguni. Aliyeshikilia mafuta kuyamwaga ni malaika. Yale mafuta yakimwagwa ni mafuta ya roho ya Mungu. Roho ya Mungu ikiingia inatoa kile ambacho Mungu anataka kiende. Sasa tukienda kwenye hilo somo na hiyo semina utaelewa vizuri sana, sababu tutakuwa tunaenda kwa maandiko na utaelewa aina mbalimbali za malaika, kwa nini shetani ni Lucifer, kwa nini alikuwa ni kerubi, na utaelewa ukubwa wa kerubi, kwa nini kerubi, kwa nini serafi. Maana seraf pia nao ni aina ya malaika, lakini kerubi ni kubwa na seraf ni malaika wanaofuatia operation zake. Unaona Adam alipofukuzwa Eden, nini kilitokea? Anasema kerubi akawekwa pale alinde. Huyo ni wa vita, kashikia silaha za kiroho. Upiti. Lakini aina kerubi ni aina ya Mikaeli, lakini kuna kerubi wengi. Kuna kerubi wengi. Ni kama hapa kwenye jeshi letu kuna mameja wengi, si ndivyo? Mameja wapo wengi, lakini yupo yule general major, yule general wa kule juu. Lakini hapa chini kuna makamanda wengi. Sasa hiyo vita iliyopigana kati ya Lucifer na Mikaeli, hiyo ilipigana yeye kwa yeye, lakini na malaika wao na wenyewe wakawa wanapigana wao kwa wao, lakini shetani na malaika zake wakashindwa. Waliposhindwa kiti chao kikaondolewa, kwa wakatupwa huku duniani. Wametupwa wakiwa na hasira kali, wakiwa wamebeba udanganyifu mkubwa. Ukisoma pale anasema kwa nini wanadanganya? Sasa kwa sababu wamejua siku zao ni chache. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Ajenda ya Lucifer duniani, ukiachana na magonjwa haya anayoyaachilia, hofu anazoziachilia, ukiachana sio na uharibifu wote, hiyo sio ajenda mama ya Lucifer. Ajenda mama ya shetani ni kuudanganya ulimwengu. Haleluya. Ni kuudanganya ulimwengu, ili siku ya mwisho yule atakayekubali kudanganyika aungane naye katika lile shimo liwakalo moto. Na ndio maana akasema anadanganya kwa sababu amejua kwamba muda wake alionao ni mchache sana. Kwa atajaribu kunyanyua vitu na kutengeneza hati za mashtaka. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Mfano, kama shetani na Mungu amekaa, halafu akachukuliwa Ayubu akawekwa pale, jina lake tu likawekwa pale, sio kwamba na yeye alikuwa kimwili kule, jina lake tu likawekwa pale. Halafu akaanza kujadili, huyu Ayubu namuonaje? Kwa sababu mjadala ndio ulivyokuwa. Mungu anaanza, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anaambia, wewe na mashtaka naye, ya kwake ya moja kwa moja sina, lakini ni kwa sababu umemzingira kwa moto. Sasa hiyo picha tu naomba nikwambie, Mungu na shetani wanaweza kukaa pale, halafu wewe siku hiyo ukawekwa pale, jina lako likawekwa pale, ikanyanyuliwa hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka imejikita kwenye nini? Hati ya mashtaka imejikita kwa ulivyo navyo na vinavyotakiwa kuja. Ulivyo navyo na vinavyotakiwa.
Ulivyo navyo vinaweza vikashtakiwa, kwa nini unavyo? Ili hali uko hivi, kwa nini unavyo? Huyu mtu atoe fungu la 10, kwa nini abarikiwe? Huyu mtu haji kanisani, kwa nini apewe hiyo kitu ambayo anaiomba? Utajikuta unashtakiwa kwa vitu ambavyo uko navyo. Utashtakiwa pia kwa vitu ambavyo vinatarajia kuja, vikifika malangoni vinashtakiwa. Kwa nini vina uhalali gani wa kuingia? Haleluya. Sasa lazima uelewe ya kupasayo mwaka 2025. Nataka nikufundishe kitu ambacho utakapowekwa katikati ya Mungu na shetani, jina lako likiangushwa pale pap, hauna mashtaka, haushtakiwi. Unisikilize vizuri sana, kwa sababu kuna hati hati sana usiponielewa. Jina lako likidondoshwa pale pap, unaanza kushtakiwa. Ni ukweli ni mtumishi, lakini kwa nini apewe hicho? Na shetani ni mfundi kweli wa kushtaki. Kwa unyenyekevu kabisa ambia Mungu, huyu mtu sio kwamba anakupenda sana, kwa nini umbariki? Anahudhuria kanisani, lakini huwa anasukumwa sana na mke wake. Kwa sasa yeye mwenyewe ana baraka gani kutoka kwako? Hasa Mungu analiheshimu neno lake na agano lake. Analisimamia neno lake na agano lake. Na shetani pia naye anasimamia neno la Mungu na agano la Mungu. Kumbuka shetani anajua Biblia kuliko mimi na wewe. Kwa akikushtaki pale anakuambia huyu mtu hatakiwi kubarikiwa Mungu. Kwa sababu Mungu anaweza akawa vitu vingine anaviachilia hata kama haustahili. Kama hauna hati za mashtaka, hata kama hustahili anaachilia. Ndio hiyo inaitwa neema. Unapewa kwa nini? Kwa neema. Kwamba yani umeachiliwa, imefikia kipindi umepewa kabla mzee wa mashtaka hajaja. Lakini kama una mashtaka anaweza akaja pale akasema, Mungu wewe najua neema na rehema ni vya kwako, lakini huyu mtu huyu hakupendi wewe, hakupendi, kwa nini umpe? Basi Mungu anasema basi simpi. Na shetani naye kwa unafiki anasema, anamsifia kidogo Mungu, anasema basi we hakika we Mungu ni Mungu ulindaye maagano. Lakini umeshakosa. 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 Ulishawahi kuaga. Yaani shetani lazima umpinge akae mbali. Akae mbali. Shetani lazima umpinge akae wapi? Akae mbali. Mimi nitakupa mfano tu. Ushawahi kuaga na tajiri. Unamjua uko na tajiri? Tajiri, alafu ndio umepata fursa ya kuonana naye. Alafu unashangaa unasema sasa tajiri, bwana naomba unisaidie kodi. Alafu kipindi unataka kwanza kuongea naye, kuna mtu anakuja. Mpambe wa tajiri. Vipi? Unatamani aondoke? Unatamani kama umvute tajiri utoke naye hatua mbili. Alafu na wale wapambe na wenyewe ukivuta hatua mbili na wenyewe wanasogea mbili. Wanasikiliza unachojitetea. Alafu namwambia bwana naomba kodi ya nyumba. Alafu nakuta na yeye amekaa pale mpambe anakusikiliza kushtaki unachokiomba. Si unajuaga wale kushtaki. Ilo tajiri hana shida, anakuuliza shilingi ngapi kodi? Unaambia bwana ni 500,000 kwa mwezi. Wa kwanza kukunja sura sio tajiri. Tajiri 500,000 kwake sio shida. Mpambe. Mpambe atakunja sura hapa anaanza kujiongelesha, lakini mbona kuna vyumba vya 200,000 navyo ni vizuri tu. Anayeharibu nani hapo? Ambia haina haja kwangu. Vyumba vya hapa sasa mbona hata mimi hapo unaponiona hapa. Sasa yeye ndio mpambe wa bosi. Mimi unaponiona hapa nakaa chumba kizuri kabisa na 70,000 tu. Kizuri tu. Na hapo bosi lazima aseme okay, sasa maana yeye hawezi kukuacha wewe rafiki yake unakaa mpambe wake unakaa kwenye cha 70,000 alafu mpe 500,000 huyu, lakini ukute alikuwa yuko tayari kumsaidia. Hapo yeye mwenyewe ndo anakujaga anasema, au bosi, sikia bosi, chukua namba yake. Na, chukua namba yake. Ukiona anganiza uchukue namba yake.
Ni kwamba anataka aende akamsemesha mbele ya safari kwamba wewe usimpe. Na mara nyingi ukimpa ndio kitu haina shida, atakupigia bosi, atakupigia bosi, msaidie huyu ndugu yangu, anaanza ukitoka achana mwizi huyu, mwizi. Anataka kuibia mwizi huyu. Nini maana yake? Bosi unadhani atarudi tena? Ni kama ameshtuliwa kwamba kumbe 500,000 ni kubwa. Wanaoshtuaga ni wapambe. Ndio wanaoshtuaga kwamba huyu hastahili huyu. Na ndivyo ambavyo ukienda mbele za Bwana kwenye maombi, mpambe huyu hapa shetani ananyanyua hati za mashtaka. Baba, katika jina la Yesu ninaomba unipe gari. Shetani anakuja kusema, gari huyu. Huyu apewe gari, huyu bado hajapona kiroho, huyu hajapona. Hata mimi mwenyewe shetani huwa muda mwingine namtumia tumia kwenda kufitinisha mtaa wa tatu. Unampaje gari mfitinishaji wangu? Unampaje gari? Mshtaki wetu. Kwa wewe unapoendaga kupitisha pitisha taarifa zisizofaa huko mtaani, mshtaki anakudanganya na anakutuma kwenye hati za mashtaka na kunyanyulia hati iliyonyoka kwamba huyu hapa huwa anamtuma. Anaambia Mungu, naona hata yule mtumishi wako yule shemasi na mume wake wamegombana naye, nimtumia huyu unayetaka kumpa gari. Wewe Mungu unawabariki magari watu wa namna hii ambao mimi nawatumia. Mimi mwenyewe naona wahovyo kwako wewe Mungu mtakatifu uliyejaa rehema, lakini wewe ni Mungu wa haki, unampaje huyu ambaye hata mimi nimemfiti? Juzi ametoka kuharibu ndoa ya mtu na nilimtuma mimi. Kama kwangu anatumika, je, wewe Mungu kweli unawabariki watumishi wangu mimi shetani? Mungu anasema kwa kweli, kwa kweli hata neema haimfai. Hata neema haimfai. Hafu shetani anamuinamia Mungu, kweli wewe ni Mungu wa haki. Kipindi anamwambia wewe Mungu wa haki, ushakosa. Ndio maana nikakwambia hivi, somo la leo linasemaje? Linasemaje chini yake? Zuia hati ya mashtaka. Nini maana yake? Mungu anapotaka kuja kukubariki, shetani huwezi mzuia kujihudhurisha. Hawezi mzuia kwa sababu gani? Mungu mwenyewe amemruhusu kwamba anajihudhurisha. Zuia hati za mashtaka, na nitakuelewesha sio muda mrefu namna ya kuzizuia. Sawa sawa? Ili unapoongea na Mungu hivi, shetani akija tu, Mungu ndo anamtambulisha shetani kama alivyomtambulisha kwa Ayubu. Umemuona mtumishi wangu? Unamuona? Yaani shetani anatambulishwa na Mungu, Mungu anamtambulisha mtumishi wake. Unamuona? Mtumishi wangu safi kabisa na anizalia matunda. Shetani anabika haila kweli, hata sisi anatunyosha nyosha kule. Umeshaharibu hati za mashtaka. Haleluya. Na lazima adui akujue. Adui anakujua tu. Haya mambo yote anayokuletea haya, anakuletea lengo lake ni hili moja, aja kushtaki kwa hayo hayo. Utakapotaka kuomba baraka zikujilie. Nilikuwa na mhoji ndugu mmoja hivi, tulikuwa tunamhoji aliyeokoka yule mchawi. Nilikuwa nimemwambia leo Sinza nitatafuta muda. Nilisikia yuko hapa Dar es Salaam, akaniambia amesafiri ameenda sui Burundi. Nimemwambia akirudi aje. Nataka nimuite hapa nimhoji na nyinyi mumsikie. Siku akawa anasema unajua yeye ni alikuwa mchawi kweli kweli. Hadi anaonyesha alama zile alizokuwa anapata kuzimu. Halafu sasa kilichokuwa kinanifurahisha kumhoji yule ndugu, alikuwa ametoka kuokoka, haijui hata Biblia, lakini anachokiongea chote kiko kwenye Biblia. Aliyaongelea malango yale ya kuzimu ambayo Yesu aliyasema kwamba malango haya ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Aliyaongelea yale malango, nilibaki na shangaa namna hii. Akasema anasema kuna lango fulani ukiingizwa humo ni pale. Akasema hivi, kwa mfano tu tumetumwa twende kwa mtu fulani kufanya uharibifu, tukakuta amesimama kiroho, tukashindwa, tukarudi. Tukirudi tukiingizwa kwenye ile lango linaitwa lango la mateso. Aambia lile ni lango baya sana, unapigwa kiroho lakini hadi kwenye kimwili, ona ona, na nionyesha makovu, ona ona, yote yametokea kwenye malango. Aambia niliingizwa huko. Na ndio nikakumbuka, ndio maana mapepo ukiyatoa wewe analia, anasema turudi, haturudi, turudi twende wapi? Kumbe hataki kurudi kule, akirudi kule hajatimiza mpango, yanaingizwa kwenye ile lango.
La mateso, kwa nini hamjapunguza? Tumewaambia mkamuue mtu fulani, mbona yuko hai? Nikakumbuka, ndio maana Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu huwa haendi kule kuzimu, anaenda mahali pasipo maji, anatulia, imradi airudie nini? Nyumba yake. Akitengeneza yule mtu mazingira ya pepo kurudi, anasema yale mapepo anaenda kutafuta menzake saba yenye nguvu kuliko yeye. Alafu hali ya mtu yule ya mwisho huwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kwa nini? Ili mpango utimie. Kwa anaazimana nguvu, mpango fanye nini? Kwa anashuhudia hivyo. Anashuhudia hivyo. Alafu baadaye akashuhudia, akaeleza, akawa ananiambia, anasema unajua sisi kule kuzimu na kazi zetu hatujali sana mtu aliyeokoka. Yaani wewe ukisema umeokoka, ukisema si mchungaji, ukisema si nani, wala si hatujali. Akasema hivi, tunajali nguvu ya Mungu iliyo ndani ya ule mtu ndio inayotuathiri, sio jina. Sio jina. Akasema kuna watu wako makanisani hawana cheo chochote, lakini kwenye nyumba zao hatukatizi. Sasa inabidi tuanze kuzunguka, ndio maana safari muda mwingine zinakuwa ndefu, tunazunguka maili nyingi. We unataka kwenda Mbeya, unaenda hadi Rwanda, unaenda hadi Goma, unarudi ndio unaingia Mbeya. Hapo katikati kuna mtu mmoja tu hana hata cheo kanisani, lakini ni moto, akiliamsha usiku ukatizi juu hapo. Akasema huyo tunamuogopaga, tunamuogopa sana. Tunamuogopa sana. Sasa nikamwambia sasa, kwa nini nyinyi? Alikuja na askofu kutoka Mbeya. No, sio Mbeya, Rukwa, Mpanda, Rukwa, sijui wapi huko Sumbawanga. Nikamwambia wewe kwa nini umekuja na askofu? Ananiambia kwamba nilipotaka kumhoji Mungu akaniambia kwamba usimhoji wewe, nenda akamhoji Pastor Myamba. Nikamuuliza yule mchawi, kwa nini wewe? Nikamuuliza wewe kwa nini unataka? Kwa nini nimepanga mpaka mmefunga safari kuja mimi ndio niwahoji? Akasema she, hii ngoma nzito ilibidi mpaka mtu mmoja ambaye atakuwa na uwezo wa kuhimili. Na ukweli hata akasema nguvu yake sio ya kawaida. Na ukweli pale palipokaa palikuwa na upepo wa uvuli wa kipepo unatuvamia, lakini tuko strong. Ila wale wapiga kamera wote wale kesho yake wote wanaarisha. Sio na Msimba naye alikuwepo. Sio alikuwa ameshaanza kazi ama kabla? Kitu kama hicho, sikumbuki kama alikuwa ameshaanza kazi. Nadhani ile batch ya kina iliondoka walioharisha ndio akajaga kina Msimba inayofuatia. Kama sikusema wote wakaharisha siku mbili nzima hawajaja kazini. Wote wanaharisha. Nikasema poleni sana, sikuwaombea kabla ya kazi ndio maana. Lakini kitu cha ajabu alichoniambia yule ndugu, akasema unajua Lucifer anakuchukia sana. Anakuchukia sana Lucifer. Akaitaja sinema moja, akasema ile sinema ndio Lucifer inayemchukiza mpaka leo, kwa sababu imeleta matokeo makubwa dunia nzima. Anakuchukia. Anakuchukia. Na mimi nikawa najua kwa sababu niliharibu huo mpango mapema sana. Walishasuka mpango wa kuipoteza dunia nzima, mradi unajua Kiswahili wangepotea kwa ile sinema. Mimi nikaja nikatoa nyingine. Wametoa Devil Kingdom, mimi nikatoa God's Kingdom. Hasira zikapanda Lucifer. Akasema Lucifer mwenyewe huwa anataja jina lako. Anambia anamchukia huyu. Nikamwambia okay. Sawa. Sawa. Nikamwambia yeye kwa ananijua sana. Sikujua. Hakujua. Na anakuchukia sana. Basi tu kila kijaribu. Kila kijaribu akawa anasema kwa sababu kuna nyakati wakati unafanya kitu alitaka hadi kuja mwenyewe, lakini wapi? Ila nakuchukia. Nikamwambia endelee kunichukia, nipo. Vipi wewe ukisikia Lucifer anakuchukia hapo? Mungu wangu, amenijulia wapi? Nani aliyenitambulisha kwake jamani? Huyu mtu ameniletea matatizo. Nitamwita hapa. Aliniaga sana, naondoka sasa naenda wapi? Nitamwita. Nimepata wazo, nitamwita afu nitawaita wote Wasinza na Wambuti tukutane sehemu moja. Hapa atakuwa na shuti, muulize maswali.
Ukimuuliza maswali utaelewa. Unakumbuka kile kitini nilichokuja nacho hapa? Kile kitini nilichokuja kukisoma, mnakumbuka? Kina Maponda nadhani ulikuwa bado hamjafika. Tuna kitini fulani nitakutumia ukisoma. Utakisoma hicho utaelewa. Nilikuja nikakitafsiri hapo. Leo wakati nakuja kwenye gari hadi kijana wangu Bicha akana ananiambia kwa kile kitini nimekikumbuka. Kile kitini ulikisoma siku ya akili wote tumekaa namna hii. Nini maana yake? Kwa sababu gani? Ukimjua, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Ndipo hayo mema yatakofanya nini? Lakini Biblia pia inasema msiache kuzijua hila za shetani. Nini maana yake? Lazima mjue Mungu na uweza wake, lakini usiache kumjua pia shetani na uweza wake. Ndipo utakapokuja kuelewa, wewe ukisema umeokoka, shetani haogopi. Ila anachokiogopa ni nguvu ya Mungu itakaozaliwa baada ya kuokoka. Itakusaidia. Haleluya. Itakusaidia. Kinachohitajika ni ile power ndani, nguvu. Si kwa uweza wala sio kwa nguvu za kibinadamu hizi, bali kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu ya ndani. Ile ndio shetani anayoiogopa. Shetani hakuogopi kisa unaitwa Pastor Myamba. Anaiogopa ile nguvu iliyo ndani yako Pastor Myamba. Jina sio tishio, power, connection, anointing, upako ndio tishio. Na ndio maana nikiwaambia hivi njoo kanisani, haimaanishi ya kwamba sisi tunahitaji sana uje kanisani. No, tunataka utembee kwenye ushindi. Tunaposalimiana shalom mshindi, tunataka uwe mshindi kweli. Na ishara ya ushindi ni nguvu ndani yako. Hata Mungu mwenyewe anafanya kazi kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Akasema basi ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo ama yote tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Kwa Mungu hawezi kufanya kwako zaidi ya nguvu uliyoitengeneza ndani yako. Hawezi kwenda beyond ile mtaji ulio nao. Ile nguvu ndani yako ndio Mungu anatembelea hiyo. Akifika akikuta ndani kuna chombo cha lita 2, anakujazia maziwa kwa lita ngapi? 2. Akikuta ndani una chombo cha lita 1, anakujazia kwa chombo cha lita 1. Akikuta ndani umeweka kisoda. Unakijua kisoda? Kisoda mnakijua? Kile kizibo cha soda kile. Ndio umekiweka kule, atadondosha pale kwa kadri ya kisoda. Akifika kikuta umeweka pipa, atajaza pipa kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Yeye ndo anatenda kazi ndani yetu. Yeye Mungu ana nguvu isiyopimika, lakini nguvu itendayo kazi kwako ni kwa kadri ya ile nguvu iliyopo ndani yako. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kwa unakuta kuna vitu ambavyo unaposikia mambo kama haya yanakusaidia. Kwamba kuna mtu mwingine yuko hapa, kuna watu wengine wanyenyekevu sana, wakikaa hivi unaweza ukawachukulia kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho wanapiga mabato yasiyo ya kawaida, wanafunga mitaa. Katika ulimwengu wa roho mapepo yanapata shida. Mimi nilimuuliza tu yule ndugu, akasema kwa hiyo kwangu pale Madale unapajua? Na hajawahi fika. Akamwambia anapajua. Ametoka kwenye gari la mkoa, ametokea Rukwa. Namuuliza Madale unapajua? Akasema Madale tunapajua, hapa tunapajua. Akataja na maeneo mengine ya kwangu na huko na huko tunapajua. Akasema unajua. Kaambia vipi mnakatiza? Msa pale hata ukisafiri hatukatizi. Akasema kumbe hamkatizi eh? Nikajitia moyo kwamba asante Bwana Yesu. Nikagonga kwa asante Bwana Yesu. Kumbe akasema sasa hiyo njia, akawa anataja hii njia hii, anaeleza kwa mfano ya huku na huku. Akaambia kwa mfano pale external, akawataja watu fulani, akamtaja sijui nani, akasema mle hapapitiki. Akasema ukitaka njia iwe ndefu pita kule, pita kule, njia itakuwa ndefu. Akawa ananieleza kuna mtu mmoja hospitali moja, nasikia ili claim kwamba akafufuka. Mocho ali wanamosha sanga mtu, hey, jamani vipi? Watu wa mocho, hey, umefufuka.
Sasa kwanza yule akaniambia unakumbuka tukio fulani na fulani na fulani na fulani, unakumbuka issue fulani na fulani? Nikamwambia yeye nakumbuka iliandikwaga. Sasa nilikuwa mimi yule. Yule nilikuwa mimi. Nikamwambia kisa, akasema bwana we, tulienda sehemu zunguka, kila ukija hapa nakutana na nyumba ya mpendwa aliyesimama kiroho. Tunasema acha twende hivi, tukakutana na nyumba tena ya mpendwa. Tunazunguka tunazunguka, tukajikuta tuko Zambia ndani huko. Kurudi tunapotea. Kila tukisema turudi direction hazisomi, tunapotea. Kila tukisema turudi direction hazisomi, tunapotea. Halafu bahati mbaya sasa yeye hasa kipindi hicho nilikuwa kwa nyumba ndogo. Nyumba ndogo ambayo sijaitambulisha kwamba mimi ni mchawi. Sasa amehangaika na muda ukifika, jua likiwaka inabidi watulie sehemu, hawezi kuruka mchana. Sasa ametulia sehemu, ameshapotea. Nyumba ndogo inaamsha. Baby kimya. Baby kimya. Baby akapiga kelele, msiba, chukua mwili, mochwari. Yeye bado roho yake na fight. Kurudi na fight na fight na fight na fight. Jina anafanikiwa na anarudi tu namna hii, anaibuka, kumbe niko wapi? Mochwari. Ndiye kaandikwa hospitali fulani, sitaki kuitaja. Amefufuka sijui nani. Akasema yule nilikuwa ni mimi. Akasema ilikuwa ni kesi kubwa. Akasema hiyo ilibidi Lucifer mwenyewe ashuke kuizima. Akasema hiyo ilibidi ashuke kufanya nini? Kuizima. Nikamwambia sasa wewe ni issue gani iliyokufanya uokoke? Akasema sasa sikia. Akasema tulitengeneza kitu fulani hivi kwa mpendwa fulani hivi, kwa mtumishi fulani hivi, ili kiende kimpige. Sasa sisi tulivyotengeneza kile kitu tukajua ya kwamba hapa huyu tumeshamfitinisha na Mungu. Kwa akasogelea kwa kujiamini sana, anajua tumeshamfitinisha, ila anasogea, kumbe Mungu akaamsha rehema na neema, akawatandika. Ijapokuwa yule ametenda dhambi, lakini Mungu akaamsha hasira yake. Sikia nikwambie, unapokuwa mtumishi wa Mungu haimaanishi ni mtakatifu sana. Kuna nyakati Mungu ananyanyua hasira yake, wivu wake. Wivu wa Mungu ukaamka. Ulivyoamka ukamtandika. Ulivyomtandika anasema nilishindwa kuona. Akasema akashuka huko kwa Lucifer. Akasema Lucifer akajitahidi kumwekea si vitu gani, akashindwa kuona. Akahangaika akashindwa kuona, ikabidi ndio aende huko kwao, si Mpanda si wapi Sumbawanga, ndio akaenda kwenye kanisa la wokovu, walivyomuombea ndio akaona. Alipoona akasema sasa hapa nikaona huu ni ujinga kuendelea na hii kitu. Nimepata ajali kazini na kazini wameshindwa kunihudumia, bora niendelee kuwa mpendwa. Akaokoka, ndio kazi ya huduma ikaanza hapo. Sasa akaniambia akasema sasa nimeamua kusimama. Nasimama ipasavyo. Ndio akaanza kueleza hiyo, akasema nimeamua kumwaibisha shetani. Akasema hata hivi nikizubaa kidogo nikirudi nyuma huwa narudi napigwa sana. Nikisimama tena nakuwa salama. Wakiniotea kama hivi sasa hivi hapa nimeshasema hii siri hii na nimefikisha kwako. Yaani hapa inabidi nijipange, lakini nikiteleza kidogo napigwa sana. Nikamwambia usiwe na wasiwasi mtumishi, hutapigwa tena. Kuanzia leo upigwi tena. Sasa nilikuwa nimepoteza mawasiliano kwa maana ni zamani, miaka imepita mingi. Mambo yanatokea hata sio mchungaji. Mimi sio mchungaji. Sasa juzi juzi hapa akaniandikia message. Bwana Yesu asifiwe mtumishi, mimi ni mtu fulani. Na nikamwambia sawa, akasema nasafiri naenda sehemu fulani, nikamwambia basi sawa, wewe safiri salama. Lakini sasa akili imerudi, kwa sasa na mawasiliano naye, nitamwambia akirudi aje. Aweze naye kutoa ushuhuda, tumwekee hapa, nitamhoji, atoe ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda. Nadhani utakusimamisha imara huko nyumbani. Ili uelewe kwamba usikubali kudanganywa na shetani akikwambia lala usingizi, na haya unalala. Unabaki unakoroma. Pambana, pambana. Ukishindwa kupambana njoo kwa watumishi wa Mungu tukusaidie, tukuwekee mikono uondoke na nguvu ya Mungu ukapambane naye. Kwa sababu hakuna atakachokudanganya asichoiba. Kila anachokudanganya anaiba. Haleluya. Haleluya.
Kuna mtu mmoja anielewa? Okay, sasa nataka twende tuangalie kwa haraka namna ya kuzuia hati za mashtaka dhidi yangu. Namba 1, kuwa na kiasi na kukesha. Kuwa na kiasi na kukesha. Pale mwanzo tuliposoma Petro sura 5 na ule mstari wa 6 mwanzo pale anasemaje? Anasemaje? Sema afu nitarudia. Muwe na kiasi na kufanya nini? Na kukesha. Hiyo ndio pointi ya mwanzo ambayo unaweza ukayashinda yote yanayoletwa kama hati za mashtaka. Uwe na kiasi na kukesha. Hapa mahali hapa nilishaifundisha aina mbili za mikesha. Nilisema aina ya kwanza kibiblia inapoongea kwa habari ya kukesha inamaanisha kwamba kukesha kule ambako watu tunakeshaga kila mwishoni mwa mwezi, Ijumaa tunakesha, usiku tunakesha hadi asubuhi tunaomba. Haleluya. Lakini aina ya pili ya kukesha kibiblia ni kulinda ulichonacho. Aina ya kwanza ni ile mikesha ambayo huwa tunaikesha usiku, tunaamka tunakesha hadi asubuhi. Ile ni aina ya kwanza mkesha. Aina ya pili ni ya kulinda ulicho nacho, kuwa na mwendelezo wa kile ulicho nacho. Na ndio maana Yesu alipokuwa anasema kesheni mkiomba kwa maana hamjui siku wala saa, alikuwa anamaanisha mkesha wa usiku ama mkesha wa kulinda ulicho nacho. Ulinda ulicho nacho. Ndio maana anasema kesheni kwa maana hamjui siku wala saa. Hakuwa anaongea kukesha kwa usiku hadi asubuhi. Alikuwa hamaanishi hicho. Alikuwa anamaanisha kwamba linda ulichonacho kwa gharama kubwa. Maana kukesha, linda ulichonacho kwa maana haujui siku wala saa. Anaposema kesheni mkiomba kwa maana hamjui siku wala saa, siku ya unyakuo itakapokuja, parapanda itakapolia, inataka tukutwe tunakesha. Haimaanishi kwamba tuhamishe vitu vyetu tu tunalala makanisani kila siku tukikesha. Anamaanisha kwamba wokovu ulionao ni kitu cha muhimu na cha maana sana. Utakatifu ulionao ni kitu cha muhimu cha maana sana. Linda kwa gharama kubwa, mchana na usiku, hakikisha umejitakasa, kwa maana hatujui siku wala saa. Ila alipokuwa akiwaambia mitume wake, mmeshindwa kukesha pamoja nami, alikuwa na maana gani? Mkesha huu ule wa maombi wa usiku, si ndio? Akaambia kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Alikuwa anaongelea mkesha wa usiku hadi asubuhi. Lakini alipokuwa anaambia kesheni kwa maana hamjui siku wala saa, anaongelea kwa habari ya kulinda ulicho nacho kwa mwendelezo. Tumeelewana hapo eh? Sasa kukesha kwa maana zote mbili kunaweza kukusaidia kufuta hati za mashtaka. Mtu wa kukesha, wa kuomba, kwa maana linda ulicho nacho, shetani asikiibe. Ulicho nacho leo, unachokipata leo, kifanyie kazi, kinaondoa hati za mashtaka. Lakini bii yake ni kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Na wahakikishia kiasi kimebeba nafasi kubwa sana kwenye hati za mashtaka. Labda nitoe mfano huu. Kuangalia mpira ni dhambi. Kuangalia mpira ni dhambi. Sio dhambi, si ndio? Sawa. Lakini ukikosa kiasi, hata kama sio dhambi, inaweza kaamsha nini? Hati ya mashtaka. Lazima mpira uangalie, lakini uwe na nini? Na kiasi. Jana nilikuwa nimeona mechi Sijui kuna mechi gani inachezwa huko. Nilikuwa natembea barabarani nimeshangaa. Costa imekaa namna hii, mtu ametoa mwili wake wote huko nje ya dirisha, kajipaka ile rangi ya ile timu, alafu muziki unapigwa nje, anapiga chik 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 chik, anacheza. Costa yuko hapa, yani yuko nje, kiwiliwili kimekaa hivi, kimekaa hivi namna hii. Ndio mshabiki huyo wa mpira, gari linaenda. Sasa nikaa nawaza, huyu mtu amewaza nini? Vipi kama wakipishana na gari hapa, sinaweza nikamgonga? Gari likipishana kwa distance ndogo inaweza ikambana akafa. Lakini yeye hajali. Anacheza mwili wote, kiwiliwili kiko ni hapa tu kukata ndio kuko ndani, kakaa pale penye nani, anacheza hivi, anacheza hivi. Ni ushabiki, sio dhambi. Lakini vipi ukimkuta shemasi ndio yuko hivi? Sasa kuna hana kiasi. Lazima kuwe kuna kiasi katika kila jambo. Angalia mechi yako vizuri, ukione na kuzidia sana, bora uachane nayo. Na hii ishanikuta hadi hapa siku moja. Nakuta mbona watu leo hawana utulivu? Nikauliza, nafundisha watu hawana utulivu. Ilikuwa ni siku ya katikati ya wiki. Watu hawana utulivu. Sio? Nafundisha watu hawana utulivu. Unawaangalia hivi, lakini katika roho unashuhudia kwamba hawa watu ninachokiachilia ni kama napanda mbegu kwenye mwamba. Nikauliza, ndani yangu nikavuviwa tu. Nikasema hivi leo kuna mechi? Leo kuna mechi leo. Wakachangia leo. Leo Simba lazima wampige sijui nini. Wakachangamka kweli. Ndio maana akili zao hazipo pamoja na ibada, kwa sababu baadaye kwa akiona mchungaji anaendelea kuhubiri anasema pointi ya tatu, anasema mchungaji si amalize, ajui leo mechi inakaribia kuanza. Na kuna mzee mmoja wa kanisa aliondoka kama vile anaenda wapi? Chooni, ndio hakurudi. Hakurudi. Sasa pata picha, huyo ni mzee wa kanisa. Sasa hebu angalia kama watu wanakuangalia mzee wa kanisa kama kioo, kama sehemu ya maelekezo, alafu wewe wanakuona nyatu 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 nyatu, na wakija wakichunguza wanakuta mzee wa kanisa sasa alikuwa hapo kayeyuka kaondoka. Hapo anakukuta huko kwenye kibanda pale, goli. Hebu niambie, wale watu unawajenga vipi? Unawaharibu vipi wale watu? Unakuja kugundua ya kwamba yote hiyo utanyanyuliwa hati ya mashtaka kwamba uliondoka katikati ya ibada kwenda kuangalia mpira kwa sababu ulikuwa ni shabiki usiyekuwa na nini? Na kiasi. Unaweza ukawa shabiki wa mpira lakini kwa kiasi. Na mimi pia nilikuwa natamani labda niwe shabiki wa mpira, sababu ushabiki unaweza ukaanza tu, hata leo ukawa shabiki, ni maamuzi tu. Na hata kustopisha ushabiki unaweza ukaanzisha ukastopisha tu. Lakini nikapata picha kwamba hivi mimi nikiwa shabiki wa mpira, siku ya mechi lazima nikae na Mungu, niambie Mungu nifunulie leo nani anashinda. Sasa kuna watu wangapi ambao natakiwa nimuombe Mungu anifunulie kwa ajili ya changamoto zao, lakini lazima nitambana Mungu niambie atafunga goli nani. Sasa naona kama ni kutokuwa na kiasi. Mungu ni Mungu mkuu sana, kuna mambo mengi ya kwenda kumuuliza. Akishaona siku nzima unapambana, unataka atoe jibu la kwamba nani atashinda, na wakati kuna watu wanaumwa, wako hospitali, wako na ICU, wanapumulia mashine, wewe unauliza kuhani wa Bwana nani atashinda mechi? Mungu anaona kama upo serious kazini. Nikaona ni mechi kuliko inisumbue baadaye, bora nisi. Sasa mimi niliamua bora basi, lakini sijasema wewe iwe basi, lakini kama ukikosa kiasi bora iwe basi. Nini maana yake? Kuna nyakati unaweza ukashangaa mtu hana kiasi. Hapa hapa ni shabiki wa Simba, shabiki si wa Lipuli, si Maji Maji, si imeenda wapi, Ulaya, Manchester, si ba nini, si mnaitaka mechi za zamani, mimi sijui siku hizi, si Bafana Bafana nilikuwa nasikia zamani, si Bafana Bafana. Sasa wewe utakuwa mshabiki wa nani?
Ni yenyewe sio kana tukana hapa jamani. Zamani miaka hiyo ndio ilikuwa kuna kitu kinaitwa Bafana Bafana, sio? Ni mechi watu wa mpira eh? Nipo eh? Aha, sawa. Miaka hiyo. Ni kama mzee ukimwambia anze kutaja nyimbo, hata taja za leo, atataja za miaka ile. Sasa wewe kama ni mpenzi wa mpira, basi uwe na kiasi hata cha kuchagua timu, basi uwe na timu hii moja. Ama mtu mwingine anasema anakuwa na timu moja Tanzania na timu moja Ulaya. Na uwe na kiasi kwamba unaweza ukaziangalia, lakini kama ni siku ya ibada unasema nitakuja kusikiliza matokeo nikitoka kwenye ibada. Lakini ukiona hadi kwenye ibada hujaja kwa ajili ya mechi, hati ya mashtaka lazima inyanyuliwe. Kwamba huyu mtu anaabudu miungu migeni, kwa sababu kitu chochote ambacho kitachukua nafasi ya Mungu ni Mungu mgeni, ni kinyago. Kwamba huyu ameanza kuigeukia miungu migeni. Kwa sababu gani? Mechi kwake inaweza ikaharibu ratiba zako Mungu. Na shetani huyo huyo anayezitengeneza hizo mechi ndio anaenda kukushtaki. Aambia Mungu, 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 umemuona mzee wako wa kanisa? Umemuona mzee wako wa kanisa alivyochoromoka kidogo kidogo akaunga uwanjani? Alafu vitu vingine lazima unaelewa. Wewe unajua kwamba unafanya kazi za hatari za ufalme, unatoa mapepo, unaenda sehemu unajichanganya na walevi kule uwanjani, wakikupiga vyupa. Umekuja umepigwa chupa cha kichwani, unakuja kujieleza nini kanisani? Umepigiwa wapi? Umepigiwa wapi? Ni kama mtu mmoja alimdanganya mke wake, akamwambia, akaonyesha picha, nimeanguka chini, nilikuwa bafuni, nimeteleza, nimeanguka. Yule mke wake akanitumia picha, nikamwambia hamna, hajaanguka huyo, huo ni upanga, amechalazwa, alikuwa mtaa fulani. Anaogopa hata kumwambia mke wake kwamba mzee, hapa ni panga nimepigwa. Utauliza ulikuwa wapi? Sasa ukikosa kiasi, kuna vitu vinaweza shetani anaweza akafanya lolote, utajiuliza ulikuwa wapi? Nishasimuliaga hapa mara nyingi tu, nimeenda Dodoma, njaa imeniuma, nikasema acha nitoke hotelini. Yule muuzaji akaniambia hapa hatuuzi chakula, muda wa chakula umefika. Nilikuwa kwenye maombi sana, nimefanya mambo yamefika kama saa 6, njaa inauma usiku. Nikamwambia hapa bwana, ngoja nikashtue kidogo, hata japo hata chochote nile. Nikafika pale nikamuuliza yule mhudumu, aambia sisi hapa mwisho kupika saa 3 si saa 4 mwisho. Ila nenda pale wanapiga mziki, lakini sehemu hiyo ya hoteli ndio lala. Nenda pale pana wanachoma mishikaki. Nikamwambia lakini mimi pale siwezi enda. Pale siwezi enda. Ambia we nenda tu, hata ukifika pale nyuma agiza tu, sema mishikaki watakuletea. Sasa kanishawishi hivi. Nikasema acha niende. Yaani nangaza tu nataka kusogea, nikakuta chupa glasi ya mlevi imegonga mpanga. Yaani imepita hapa kwenye pua paa ikagonga ukutani. Nikamwambia na njaa imeisha. Wacha nikafanya nini? Nikalale. Wacha nikafanya nini? Nikalale. Sasa we ndugu, usipokuwa na kiasi unakutana na vyupa. Lazima kuwa na kiasi ili kuepusha hati ya nini? Ya mashtaka. Umeelewa hiyo point? Umeelewa hiyo point? Ni muhimu sana kuwa na kiasi. La pili, lazima damu ya Yesu isikike kwako mara kwa mara kwa toba. Lazima damu ya Yesu isikike kwako mara kwa mara kwa toba. Mara kwa mara kwa toba. Damu ya Yesu inafuta hati za mashtaka. Damu ya Yesu inafuta hati za mashtaka. Damu ya Yesu inanena mema juu yetu na inafuta hati za mashtaka kabisa.
Tumeelewana wapendwa? Nini maana yake? Asubuhi wakati unaamka sema Bwana Yesu naomba unirehemu. Hata kama umetoka kuamka, sema Bwana Yesu naomba ufanye nini? Unirehemu. Damu yako ya thamani inifunike na initakase. Ukiondoka, unapofika kanisani, kabla hujafanya yote, mwambie Bwana Yesu naomba ufanye nini? Unirehemu, nitakase. Unapokuwa mahali hapa, unaweza umemaliza, Bwana Yesu naomba unirehemu, nitakase. Yamkini kuna vitu vizito vimetolewa lakini nilivipokea kwa wepesi. Yaani hakikisha unajitakasa muda wote. Utakaso hauna hatia. Unaondoa hatia, hauna hatia, unaondoa hatia. Maana yake nini? Ukijitakasa mara nyingi sio kosa, bali inaondoa makosa. Kwa hiyo jitakase mara nyingi uwezavyo ili uzifute hati za mashtaka. Nataka upate picha hii. Kama kuna kitu umekifanya leo dakika 20 zilizopita, hati za mashtaka zikaandikwa kwamba umekifanya kile kitu, ukaomba toba ndani ya dakika 5 baadaye, shetani akija dakika moja inayofuata, hamna mashtaka. Ila ile dhambi usiyoitubia inatengeneza hati ya mashtaka kwa shetani mbele za Mungu. Nini maana yake? Kanisa lazima litengenezwe kuwa kanisa lililojaa toba. Na ndio maana unashangaa kwa nini muda wote naongelea rehema na neema, rehema na neema. Nimeona saizi na kanisa kuna baadhi ya watu katika mazungumzo yao wanaongelea rehema na rehema na neema ni kitu muhimu sana. Nyakati zote tunahitaji rehema. Daudi alisema mimi nalizaliwa katika hali ya uovu, mama yangu alinizaa mimi nikiwa katika hali ya hatia. Wapendezwa na kweli iliyo ndani yangu. Lazima uwe mkweli kwenda mbele za Mungu. Sasa Mungu naomba nisamehe. Usifiche dhambi yako. Anayeficha dhambi yake ataangamia, ila atakayetubu atapata rehema. Kwa nyakati zote usikubali shetani aandike hati ya mashtaka kwa ajili ya dhambi usiyoitubia. Ukitenda dhambi unaumia ndani yako, omba toba wakati huo. Usiseme nitaenda kuomba toba nyumbani. Mpendwa, toka umetenda dhambi mpaka kufika nyumbani ni parefu sana hapo katikati. Huwezi jua kikao muda wote kinaweza kikanyanyuka. Na shetani akijua kwamba utaenda kuomba nyumbani, anaomba kikao cha dharura kwa shetani, kwa Mungu. Mungu naomba emergency. Una nini? Na emergency, na emergency. Nini na emergency? Umemuona mtumishi wako alichokifanya. Alafu Mungu akichungulia, haujaona, haujaomba toba, anaanza kuona ulichokifanya. Lakini kama njiani uliomba toba, shetani anasema unaona mtumishi wako alichokichungulia. Akinyanyuka hivi anaiona damu ya mwanaye Yesu imekutakasa. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kwa akinyanyuka shetani hajachungulia mapema, anawahi kuomba dharura kushtaki, ila anataka kushtaki tu, Mungu akichungulia anaona damu ya Yesu, anamwambia shetani, angalia, naomba unisomee mashtaka yake. Shetani akinyanyuka anaona aya, anaiona damu ya Yesu. Basi haina shida, haina shida Mungu. Mungu haina shida, itakuja wakati mwingine. Anaendelea kukudanganya tu. Lazima ujue kanuni za mbinguni. Na hiki kinachokufundisha lazima ukipatie picha. Unajua ukiwa una picha wewe ndio mshindi. Haujawahi fika mbinguni, lazima uwe na picha mbinguni. Tembelea hiyo picha, utatembea kwenye ushindi wa ajabu sana. Haleluya. Toba isikauke. Tubu. Kwa maana umebeba udhaifu. Umebeba udhaifu. Sio maana hubiri saa moja. Sasa saa hizi katika muda wangu nimezidisha dakika 7. Lakini kuna mwingine kwa sababu ndani yake alikuwa hata hataki hata kusikia. Toka hata sijamaliza muda wangu alishasema mchungaji siamalize tu. Mchungaji siamalize tu. Omba toba. Omba toba. Omba toba. Kwa sababu gani? Kwa sababu utaratibu wa kukaa saa moja na kuhubiri nimeuweka, lakini bado naweza kuhubiri zaidi hapo kama kuna dharura. Nahubiri zaidi hapo. Na kila mmoja lazima upokee taarifa za mbinguni kwa furaha. Nje ya hapo omba toba. Sikia, wewe uko ndani, kwa nini uombe toba? Kwa nini uombe toba?
Hivi wewe kuwepo kanisani unachoka, na aliye Muhimbili mwezi wa pili. Sio kama nielewa. Aliye Muhimbili huu ni mwezi wa pili amelazwa. Familia ambayo kila siku wanapokezana kupeleka chakula, kila siku wanaenda kusikiliza pressure, sio daktari atasema nini. Hii ni wiki ya mwezi wa pili. Wao na wewe uliopo kanisani, nani anatakiwa kuchoka? Nani anatakiwa kuchoka? Sema Bwana Yesu nisamehe. Sio kama naelewa. Wangapi walishauguza? Sasa mnaongea na watu ambao hawajaipitia changamoto. Ulishauguza? Ulishauguza? Umeuguza? Kuna chosha kule hospitali. Au unaongea uongo? Kuna chosha. Kuna watu wengine mpaka wanakufuru, yani wakisikia daktari amesema amekufa, wanasema lakini mwisho anasema Mungu asante, lakini hata hivyo tunamshukuru Mungu. Sio kwamba hata hivyo tunamshukuru Mungu, kwamba tulichoka. Hajasikia watu wanasema ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu hayapingiki. Unajua Bwana ametoa na Bwana ametoa, Bwana unajua mapenzi sio hivyo, wamechoka. Shughuli haziendi, kazini haendi, biashara haiendi, muda wote ni mapokezano ya kwenda hospitali ya kifa. Anasema Mungu amependa. Sio Mungu amependa. Kama Mungu amependa basi tamani apende na kwako uende na wewe. Mbona wewe ukisema napenda unasema hapana, nakemea nafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa aliyekufa unaambia Mungu alipenda. Kwako je unasema nafuta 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 nafuta. Kwa hamna cha kupenda hapo. Issue ni kwamba watu wanachoka. Sasa kama wale wamechoka, wewe unachokaje kuwa kanisani? Hivi yule aliyelazwa ukimwambia hey, chagua sasa hivi rudi kanisani ama ukae kanisani siku 5, ambia hata mwezi naweza nikaa nimekaa namna hii kuliko kulala hospitali, bora nikakae kanisani. Naongea uongo? Kuliko kulala na kupumulia ile mashine, bora nikakae wapi? Aliye Muhimbili anakuonea wivu wewe, wewe umechoka. Nani anatakiwa kuchoka? Sema Bwana Yesu ni rehemu. Kama kuna siku nilishawahi choka, unirehemu Bwana. Usiweke mashtaka. Futa mashtaka kwa damu yako Yesu. Amen. Hayo ndio maana kwa unaomba toba kila wakati, kwa sababu kama binadamu kuna nyakati tunajisahau, picha haiendi huko kote. Unajikuta umevaa tu picha ya kibinadamu, unajikuta ushachoka. Unasema jamani atamaliza kuongea saa ngapi? Wengine wanatamani kwamba wangekuwa hapa leo, lakini hawapo. Wengine wanatamani wangekuwa wazima, lakini sio wazima. Wewe uliye mzima bado unakufuru. Lazima uwe mtu wa toba ili shetani asinyanyue hata mashtaka. Anaweza akanyanyua hata mashtaka za Bwana Yesu, huyu amesema amechoka kanisani, tumbadilishe. Mnaonaje Bwana Yesu, tumbadilishe? Aliye ICU aje kanisani, aliye kanisani aende ICU. Si bora uombe toba mapema kama nilivyokuambia uombe toba na tumeomba pamoja. Kwa sababu Mungu akiridhia tu dakika moja ntanta kinatokea kitu, yani ni mabadilishano tu. Wakule anapona chapu anakuja huku, wa huku anaenda kule. Na ndio maana zaeni matunda yapatayo toba. Nini maana yake? Kwenye toba kuna matunda. Kuna tunda unalipata unapoomba toba. Kuna jambo unalipata. Wale ambao tunaitana leo tufanye kazi ya Mungu. Sikiliza, sisi ni matawi tunaozaa, tusafishwe tuzidi kuzaa sana. Kataa kukaa kanisani bila kumzalia Bwana matunda. Ili usije ukaamshiwa hati ya mashtaka kwamba huyu Bwana Yesu huyu hazai. Kanuni yako umesema tawi lisilozaa likatwe. Anaita Bwana Yesu, hiki ni nini? Unanyanyuliwa hivi picha yako, hiki ni nini? Hiki ni nini? Kipindi hicho unashtakiwa umekoroma tu.
Kumbe uko kwenye chumba cha mashtaka. Hiki ni nini? Nini maana yake? Hakikisha unazuia hati za mashtaka. Toba sana, kaa mguu sawa, mzalie Bwana matunda. Sio wakati wa kuchelewa. Huu ni wakati wa wajanja, wajanja wachache watatembea kwa raha. Huyo mjanja mchache ni nani? Ni wewe uliyepata neema ya kusikia. Wewe utatembea kwa raha kwa sababu ushajua kila anachokifanya kinaondoa hati ya mashtaka. Haleluya. Yaani wewe kila anachokifanya ofisini kule unasifiwa, mapunda, safi sana. Usidhani sifa, wanakuchongea wale kwa Mungu. Shetani anaambia unaona? Unaona mapunda amesifiwa anafanya kazi huko. Vipi kule? Umeona? Umeona? Lakini kama huku unafanya kazi kwenye nafasi yako, unawajibika, unafanya hivi, shetani unamfutia hati za mashtaka. Ukisifiwa kule akiangalia anakuta na mchungaji alitangulia kusifia Jumapili. Kama hata kama mchungaji akusifia Jumapili, shetani akichungulia hivi anaona ulioyafanya kwenye ufalme hayafiki hata robo ya ulioyafanya huko. Nini maana yake? Hamna hati za mashtaka. Ndio maana akasema mwaka huu ya kupasayo pambana tuondoe hati za nini? Za mashtaka. Shetani asipate nafasi ya kutushtaki kwa namna iwayo yoyote. Unazifutaje? Nimesema ya kwanza ni nini? Kiasi na kukesha. Ya pili ni nini? Yes, damu ya Yesu. Bwana Yesu, damu yako inene mema juu yangu na watoto wangu. Asante. Bwana Yesu, damu yako initakase mimi na watoto wangu na familia yangu na nyumba yangu. Asante. Ni maneno ambayo unatakiwa unayaomba kila wakati, wala usione kama ni shuruti. Ujisikie raha tu. Kuna vitu kivifanya baada ya muda vinakuwa tabia. Toba iwe itengeneze ndani yako iwe ni nini? Tabia. Angalia Ayubu, ukisoma pale mwanzo, Ayubu alitengeneza toba kama tabia. Anasema kila wakati alikuwa akichukua sadaka anaenda kuitoa, anasema yuamkini watoto wake wamefanya nini? Wametenda dhambi. Yuamkini watoto wake wametenda dhambi. Anatoa sadaka ya toba. Yuamkini watoto wake wametenda dhambi. Nini maana yake? Ayubu ndio maana Mungu alikuwa anajivunia yeye, kwa sababu muda wote alikuwa ni mtu wa toba. Kama watoto wake alikuwa akiwatolea hadi sadaka ya toba, yuamkini ametenda dhambi, yeye je zaidi? Na ndio maana hatia haikuonekana. Alipokuwa toba, Mungu akawa anavizingira vitu vyake kwa moto. Shetani akasema viondoe hivyo uone kama hata kufuru. Wapi? Nini maana yake? Hakuruhusu hati za mashtaka. Mimi na wewe ni marufuku kuruhusu hati za mashtaka. Tupambane kiasi kwamba muda wote toba, muda wote kiasi, muda wote kukesha kulinda tulicho nacho. Ulichokisikia kwenye ibada hii kilinde kwa moto. Mwambie Bwana Yesu funika kwa moto. Mwambie Bwana Yesu linda nachokisikia kisipotee. Kwa sababu kuna hati za mashtaka nyingine za kusikia. Mtu huyo amesikia hichi kitu, mbona hakiishi? Hati ya mashtaka. Halo? Na la mwisho kwa leo, nataka uandike, pambana na roho zidanganyazo. Pambana na roho zidanganyazo. Mara ya kwanza wapendwa, wakati tunasoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12, tumeona pale akasema ametupwa yule joka, ametupwa duniani, ili ajenda ya kwanza ni audanganye ulimwengu. Sawa sawa. Na tunaona mapambano ya roho zidanganyazo inatakiwa iwe ni mifumo ya maisha yetu, kwa sababu roho zidanganyazo ni nini? Ni sauti ya kipepo inayokupa maelekezo kinyume na maelekezo ya Mungu. Roho zidanganyazo ni sauti ya kipepo inayokuja ndani ya masikio yako, sauti ya kipepo inayokuja kwako na kukupa maelekezo kinyume na maelekezo ya Mungu.
Sauti ya kipepo inakuja kwako, inakupa maelekezo kinyume na sauti ya Mungu. Inakupa maelekezo kinyume na sauti ya Mungu. Pambana na hiyo sauti. Sawa sawa. Hiyo sauti inakuja na kuambia hivi, ondoka HVC. Ni sauti. Kuna mmoja hapa tulikuwa naye, alikuwepo huku, saizi naona anasali mjini. Alikuwa anakaa hapo Geza Ulole. Akaja hapa, alikuwa mshirika wetu hapa. Saizi amekuwa mjini kule. Na huko mjini amerudi hana hata mwezi. Ana wiki chache tu. Tulikuwa tukimhudumia hapa, akaondoka takriban mwaka, kama sio mwaka na kidogo. Lakini katika ulimwengu wa roho mimi bado nilikuwa naendelea kumtrack. Naendelea kumtrack, naendelea kumtrack. Sababu nilikuwa bado namhudumia. Sasa ananipa story. Anasema hivi, ghafla tu nilianza kuichukia sauti yako. Yaani akisikia sauti ya Pastor Myamba anachukia. Chukia kabisa. Pia alikuwa kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Kwa kule asubuhi lazima nisikie. Chukia kabisa. Akasema hivi alivyoanza kuichukia ile sauti ikisikika naichukia hapa kanisani, akaondoka hapa kanisani. Akaondoka. Sasa anasimulia kitu cha ajabu sana. Ananiambia hivi, ile sauti aliyoikimbia anaichukia ikawa haikauki. Akilala inampigia kelele hiyo sauti ya Pastor Myamba inaendelea kumpa maelekezo, anaichukia mpaka ikabidi aende kwa mganga kienyeji. Anaenda kwa mganga kienyeji kuizuia sauti ya Pastor Myamba isisikike masikioni. Alikuwa hapa hapa. Sasa yuko Sinza pale. Kwa hiyo alipofika kwa mganga kienyeji wa kwanza, yule mganga akamwambia, we usisogee hapa. Geuka huko huko. Nitakuleta nini hapo? Nitakutue, toka. Ukafukuza. Akaona hapa, ui, niende wapi? Akaenda kwa dada mmoja ambaye afanya naye kazi. Akamwambia, sasa wewe huyo mganga mdogo mdogo, nenda kwa mkubwa. Akamuelekeza, bwana nataka nikaiondoe, kuna sauti moja naisikia, nifanye nini? Hiyo ndio inanikera sana. Akaenda kwa mganga mwingine akamwambia, wewe usivuke hatua hata moja, geuka, haya rudi ulikotoka. Akamwambia, nimekuja na hela. Toka na hela yako. Ananisimulia haya mambo siku ya mwaka mpya tulivyokuwa tukivuka mlima pale. Nikamwambia ehe, akaniambia sasa nimehangaika kwa waganga kama watatu, nikaona wote nafukuzwa hivyo hivyo, ikabidi niendelee kuivumilia ile sauti, ikawa inaendelea kunipa maelekezo. Akasema hivi, ghafla ile sauti wakati inaendelea kunipa maelekezo, siku moja ikawa inaniambia sikiliza ibada, sikiliza ibada, sikiliza. Ikabidi asikilize ibada ya Anza Siku na Bwana siku hiyo. Anasema alivyosikiliza ile ibada ya Anza Siku na Bwana, akalala hapo hapo, akawa anaona hivi, lakini hawezi hata kunyanyua mkono hivi. Anaona namna hii, lakini hawezi hata kujitingisha. Akasema yeye siku hiyo alikuwa anaenda kufunga mzigo unaoenda Kongo. Na yeye alikuwa anatakiwa siku afunge package za ule mzigo siku nzima, afunge package za ule mzigo kwenye lile gorofa lililoanguka. Kwa alivyosikiliza ile ibada akawa kama amepigwa paralyze pale, amebaki namna anaona, lakini hawezi hata kujitingisha. Mama yake na ndugu zake wanakuja kumshtua, akamwambia, wewe hivi wewe unatakiwa uende ukafunge mzigo? Haongei. Wewe funga mzigo, wewe ulisema jana una ratiba za kwenda kufunga. Haongei. Alipomaliza kusikiza hiyo ibada Anza Siku na Bwana, ilipofika saa 6 nguvu zikarudi. Akaanza kuhema, amerudi.
Kwenye nafasi yake. Baada ya muda anaingia kwenye mtandao, anashangaa gorofa alilotakiwa kuingia kufunga mzigo limeanguka. Alichanganyikiwa. Na ndio anasema kwa muda mrefu nilikuwa sijasikiliza hizo ibada kwa sababu hata ile sauti yako naichukia. Siku hiyo ikanihimiza mpaka nikasikiliza na nikawa nimeepuka hivyo. Akasema baba, kama kuna watu wa kunusurika alikuwa sio mimi. Kwa sababu mimi nikiingia mle, ikiwa ni siku ya kufunga mzigo, ni mwendo wa kusoma parcel jina na kufunga, ni mwendo wa kusoma na kufunga, chakula naletewa pale pale, ningefia mle. Bado haijatosha. Akaendelea kusikiliza zile sauti, ikaendelea kumkera kumkera. Akasema ameamka asubuhi akakuta kuna kakitu keupe kameota kwenye jicho lake. Kale kakitu kalivyoota kwenye jicho lake, akaenda CCBRT. Alipoenda CCBRT, walipompiga tu uchunguzi wakasema hii 100% ni kansa. Kwa kufanya utaratibu kama jicho kutolewa ama kufanya nini, fanya utaratibu. Wakampangia tarehe ya kwenda kufanyiwa operation ya kutolewa hiyo jicho ili aweze kuepuka na kansa na vipimo vingine. Akasema sikuamini. Akasema ikabidi niende hospitali nyingine. Wakapima hiyo hospitali, wakaambia sasa hii ni kansa. Hapo sasa akasema alivyoona ile akasema hata kama hii sauti inayoniongelesha inaniudhi, leo naifuata. Kwa mara ya kwanza ndio akaja Sinza. Nikamwangalia nikamwambia, wewe sio wewe. Akasema ni mimi baba. Nikamwambia nimefurahi kukuona, njoo. Nikamshika mkono pale akaanguka. Aliponyanyuka akasema imradi amenigusa nimeanguka, naenda kuangalia tena kansa. Akaenda wakaangalia, madaktari wakaita wakasema, hili jicho ambalo tumeliona lina kansa, saizi kansa hamna. Akasema akaenda hospitali nyingine tena, wakaangaza, mbona kile kitu hamna, kansa imeenda wapi? Anasema mimi mwenyewe sijui. Akasema baba. Akaendelea kuja, akaendelea kuja, wiki ya tatu yake ndio ikatukuta tuko mlima tunavuka mwaka. Ndio amekuja kunisimulia kwa baba, kile kitu kimeondoka, lakini ilikuwa kama nisingejisalimisha kurudi, ilikuwa ndio naenda kung'olewa jicho. Nikamwambia sasa njoo shuhudia. Njoo shuhudia. Njoo ushuhudie. Ndio wiki hii Jumamosi hii ilibidi waende wakashuhudie, waende wakamrekodi hawa kina Msimba, aende akashuhudie. Sasa nataka nikwambie, roho zidanganyazo ndio zinazokuambia hiyo sauti ya Pastor Myamba mbaya, ondoka. HVC pabaya, ondoka. Ni roho zifanye nini? Lakini wewe nimekuambia kwenye notice zako, pambana na roho zidanganyazo. Hata kama umeanza kuisikia sauti ya Pastor Myamba unaichukia, nenda kwa Pastor Myamba kajieleze, baba sauti yako siku hizi naanza kuona naichukia. Mimi hilo sio tusi kwangu. Mimi naelewa katika ulimwengu wa roho kwa nini mapepo, atakayechukia sauti yangu lazima awe na mapepo. Kama hauna mapepo huwezi kuchukia sauti yangu. Kwa hiyo ukiniambia sasa naichukia, nitakwambia njoo, nitakuwekea mikono, nitakuhudumia, gari linarudi tena barabarani, safari inaendelea. Haleluya. Pambana na hiyo roho. Ukisikia sauti ambayo huielewi, hii nimetolea mfano tu. Hii nimetolea mfano tu. Sauti zidanganyazo, roho zidanganyazo ni nyingi. Biblia inasema siku za mwisho kutatokea na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani za kuwa zinakuongelesha. Usikubali kuishikilia sauti inayodanganya. Ukiona kuna hali fulani, mbona siku hizi nikikija pale nikiliona tu kanisa la HVC, mbona kama uko ndani nachukia, kimbia nenda kwa mchungaji ukaombe msaada. Usiseme nitapambana. Yaani ukiona mpaka umeshaanza kulichukia kanisa, huwezi pambana peke yako. Nenda kaombe msaada. Ujue hiyo vita ishakufika wapi? Shingoni imeshafika hapo. Pambana, nenda kwa mchungaji. Pambana na roho, fanya nini? Unaona Biblia inakwambia usisome Biblia. Uko na karatiba kako kazuri kwa kusoma Biblia. Halafu inaanza kukwambia usisome leo, soma kesho. Hey, anza kupambana. Ndugu yangu, anza kufanya nini?
Ukiona yamekushinda kimbia kwa mchungaji, ndio maana tupo. Kimbia tena, omba dharura kabisa. Huwa nasemaga dharura, naonana na mtu kwa dharura. Hiyo ni dharura, sio ya kupanga foleni, ni dharura. Kuna hali naona kama vile nikitaka kuomba inanizuia. Kuna hali nikitaka kuomba, nataka kusoma neno kama nachukia hivi. Ukianza kuhubiri dakika moja naona kama naanza kusinzia. Zote hizo ni roho zidanganyazo. Usikae nazo wiki nzima. Pambana, kimbia, njoo jisalimishe. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu mmoja alikaa juzi tu hapa ameniambia jana, ameniambia hivi, mchungaji, maandiko yananiambia kwamba amelaaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kinga yake na ndani amemwacha Bwana. Hivi sisi tunapokuja kwako na kukuambia shida zetu, sisi tumelaaniwa, sisi tunakutegemea we mwanadamu. Sasa nikamuuliza, kwani mimi ni mwenyekiti wa serikali za mitaa ama ni nani? Anasema wewe ni mchungaji. Nikamwambia okay. Sasa hapo mimi nishajua kwamba hizo ni roho zidanganyazo na mafundisho ya nani? Ya mashetani. Kwa sababu wewe huji kwangu mimi kama Emmanuel Myamba, unakuja kwangu kama Pastor Myamba. Mimi ni wakili wa siri za ufalme, nimesimama hapa kumwakilisha Mungu kuzisema siri za mbinguni. Sasa unamtegemea mwanadamu ama kwa kuja kwangu ndio hujamtegemea mwanadamu? Kwa maana umekuja kutoa kesi kwa nani? Kwa Bwana. Kwa sababu kama ungekuwa umekuja kwangu kumtegemea mwanadamu, wapo waliosoma kuliko mimi. Sawa sawa. Tena si ajabu wewe umenizidi elimu. Lakini mbona unakuja kwangu? Wapo mimi kwa umri, wapo watu wazima kuliko mimi. Kuna watu wazima hapa. Lakini kwa nini umekuja kwangu? Kwa sababu hujaja kwangu kwa ajili ya umri wangu, wapo watu wazima kuliko mimi. Hujaja kwangu kwa ajili ya elimu yangu, wapo waliosoma kuliko mimi. Hujaja kwangu kwa sifa yoyote. Umekuja kwangu kwa sababu unajua yupo Mungu ndani yangu. Kwa hiyo unakuja kupata msaada wa Mungu ndani yangu. Sasa umelaaniwaje? Unajua hiyo ni nini? Ni roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Nilipomwambia hivyo akasema, hivi kumbe shetani yupo. Nikamwambia, ndio unajua leo yupo. Miaka yote ndio unajua leo yupo. Haleluya. Wiki ijayo tutaendelea na sehemu nyingine. Haleluya. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Amen.